Hapa ndipo alipokuwa anakaa Bi Angelina, yule ambaye juzi kwenye mitandao alionekana akiwa ameonwa na Wasamaria wema akiwa anaugua ugonjwa wa muda mrefu, yuko kitandani, lakini anahudumiwa na mjukuu wake SHAMSA, ana miaka kama 9. Hasomi shule huyu mjukuu, anamhudumia bibi yake, kumpikia, kufua, kila kitu. Ndugu kama vile hawaonekani waliko. Ile iligusa hisia za watu. Tulipoipata, serikali ikaamua kufuatilia. Hatua ya kwanza iliyochukua kuhakikisha bibi yule anapelekwa hospitalini Bugando. Ameshapelekwa, ameanza matibabu, diagnosis imewekwa, wataalamu wanaendelea. Mpaka atakapopona tutaweka mpango wa pili unaofuata. Mtoto alichukuliwa na Wasamaria wema akapelekwa kwenye shule ya Eden Schools. Pale ameshaanzishwa masomo na mpango maalum wa kumtoa kwenye darasa la kwanza aende kwenye darasa linalomstahili kwa umri wake. Yuko mikono salama chini ya uongozi wa shule, lakini na shirika la Nitetee Foundation linamhudumia. Kwa hiyo nikataka kuja kujua kwani inakuwaje mtoto anafika miaka 9 hasomi kwenye nchi hii na elimu ni bure kwa ilani ya Chama cha Mapinduzi na sera za elimu serikali ilikuwaje? Lakini inakuwaje huyu mgonjwa naye yuko hapo hapati huduma wakati tunasema tumejenga hospitali zimesogea karibu na wananchi? Haya ni maswali ya kiilani ya Chama cha Mapinduzi uchaguzi mkuu 2025 ambao tulipaswa kujiuliza. Ndio maana nimetembea milima na mabonde nimekuja hapa. Nikaanza shule, nimemwona mtoto yuko shuleni anaendelea na masomo. Nimeenda hospitalini nimemwona mgonjwa anaendelea vizuri. Nimekuja kuona walipotokea. Nikakutana na mtendaji wa kijiji, wa kata na mhudumu wa afya ya jamii. Kumbe mhudumu wa afya ya jamii alishamuona, lakini hakupata ushirikiano huko ngazi za juu, kwa sababu mifumo yetu ya halmashauri haishiki vizuri mifumo ya huku chini, hamna mawasiliano mazuri. Wanapoibua matatizo yao yakienda kule yanapigwa danadana mpaka yanapotelea kusikojulikana. Sasa nimetoa maelekezo kwamba hatuwezi kuendelea kuwa na wagonjwa majumbani huku tunajitapa tumejenga zahanati, tumejenga mahospitali. Watu wa ustawi wa jamii, maendeleo ya jamii, mganga mkuu wa halmashauri watengeneze secretariat inayoungana na watendaji wa kata wanaoshughulikia elimu, wanaoshughulikia afya pamoja na wahudumu wa afya. Wajiratibu. Wiki moja Ilemela ifanye operation ya kutambua kina nani wamelala majumbani kisa hawajapata huduma. Waungane na mfumo wa afya wa wilaya na mkoa, taarifa ziende wote, safisha safisha, beba peleka hospitali, au mganga mkuu wa wilaya na mkoa watajua wanawafikiaje, nipate hiyo taarifa. Baada ya hapo watawagundua na watoto wasiosoma na wenyewe waunganishwe na watendaji.